Now, President William Ruto says there'll be no slum in Kenya in the next 15 years and all Kenyans will be living in decent houses. Speaking in Pipeline Estate, Nairobi, the head of state said his government is rolling out transformative development programs in Nairobi County to tackle key challenges, including poor waste management, informal settlements, water shortage, poor roads, and unreliable electricity.
Chapter number 1, verse 1 through 8.
President William Ruto joined faithfuls at Africa Inland Church Pipeline in Nairobi for the Sunday service before interacting with Kenyans in Embakasi.
Harambee! Harambee!
While spelling out his development agenda for Nairobi City County, he cited the building of one priority road in each of the 85 electoral wards, prioritizing Maragua 4 Dam project to boost water supply in the city and stabilizing electricity supply.
Tunajenga manyumba 169,000 ya watu wa Nairobi City. Na mimi nataka niwaeleze wa Nairobi, ile slum siko hapa Nairobi, ndani ya miaka 15 tutakuwa tumemalizana na slums. Kila mtu atakuwa anaishi katika nyumba iko na maji, iko na stima, iko na choo, iko na maji, iko na kila kitu.
The president revealed a comprehensive garbage management service will be installed beginning April 1st to ensure timely collection across the city. A waste treatment plant will also be built at the Dandora dump site next year to manage waste, produce fertilizer and generate electricity.
National government imeungana na county government. Tuondoe siasa ya chuki, tuondoe siasa ya ubaguzi, tuondoe siasa ya ukabila. Nairobi hii ni cosmopolitan city, mahali wa Kenya kutoka jamii zote wanaishi, na hiyo siasa ya kuunganisha Kenya inaanza hapa Nairobi.
Tumesema si ni kazi tunataka kuona we rais, na kazi tumeona na tumesema ni two term. Asante sana rais.
Watu wa Nairobi tunakutambua kwa vile umetushikilia na umeshikilia vijana wetu. Vijana wale ambao hawana mboka tuwashughulikie. Umetuwekea vijana kwa Climate Works, kuna vijana wako kwa mijengo. Mdosi anaweza hawezi?
The president reiterated his government commitment to eradicate slums in 15 years. So far, the government has invested 220 billion shillings in Nairobi to build 169,000 affordable housing units, 16 modern markets and hostels to accommodate 14,000 students. Gichuki Wachira, Sunday Express.